Bana, tumeona ni jinsi gani ambavyo sasa hivi Harmonize ameanza tena kuingia kwenye vichwa vya habari mbalimbali. Hapa tutakuwa tunazungumzia kwenye mitandao ya kijamii ambapo ni IG, Facebook pamoja na Twitter. Hii ni baada ya kuonekana kwamba sasa hivi yani yeye pamoja na Zuchu basi wanawekwa kwenye level moja. Kivipi? Maana naweza nikawa nazungumza hivi basi hauelewi. I say sasa hivi Zuchu ameweza kumfikia Harmonize kwenye idadi ya stream katika Boomplay, ambapo Rayvanny ndiye ambaye anaongozea listi hii, alafu anayefuata baada ya Rayvanny kuongoza listi hii anafuata Diamond Platnumz, alafu sasa Zuchu pamoja na Harmonize wanakuwa sasa wamelingana. Lakini mwanzoni alianza kufikisha stream ya Boomplay kabla ya Zuchu na Harmonize. Harmonize ndiye alikuwa yuko the head, yani alikuwa yuko juu ya Zuchu, lakini sasa hivi Zuchu pamoja na Harmonize wako sawa. Zuchu amekazana sana, inaonyesha jinsi gani ambavyo ameweza kusikilizwa sana na kazi zake kuweza kusikilizwa kwenye play ya Boomplay, na amemfanya yeye hapo basi kufikisha stream milioni 10 ambazo ni idadi za stream ambazo alikuwa nazo Harmonize katika Boomplay. Rayvanny alikuwa ana stream milioni 15.1, Diamond Platnumz akawa ana stream milioni 15. Hii ni baada ya Rayvanny kuweza kutangaza kwamba ndiye msanii ambaye anaongoza kwa Afrika Mashariki kuwa na moja kati ya wasikilizaji wengi, ama tunaweza tukasema kazi zake kuweza kusikilizwa sana katika Boomplay hadi kumfanya yeye kuweza kuvunja hiyo rekodi na kushikilia basi trending namba moja huko kwenye stream za Boomplay kwenye listi, lakini akaonekana kama amepanda tena chati, yani kwamba sasa hivi stream alionayo ni milioni 15.1, ambapo Diamond Platnumz naye amepanda panda, ametoka kwenye ile 14.8 amefika kwenye 15 kamili, yani milioni 15 kamili, ambapo sasa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Vanny Boy anazidi kuongoza, lakini Diamond Platnumz anafuata. Sasa hii imekuwa gumzo. Kwa nini Zuchu sasa hivi amekuwa gumzo na amepelekwa mpaka kulinganishwa na Harmonize? Ni baada ya yeye kuweka hiyo stream na kuonekana kabisa kwamba sasa hivi amelingana pamoja na Harmonize katika stream za Boomplay. Hii imekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii. Tuliona jinsi ambavyo kila mmoja alikuwa na share katika IG, kila mmoja alikuwa na share ni jinsi gani ambavyo ametolewa listi katika moja kati ya listi ambazo zinatolewa na Boomplay na kuonyesha ya kwamba sasa hivi bana mambo yanazidi kuwa hoti huko kwenye mastream katika rekodi mbalimbali ambazo zinaendelea kurekodiwa. Sasa baada ya Harmonize kuonekana ya kwamba alikuwa anashikilia hiyo rekodi kimwenyewe mwenyewe, lakini sasa hivi imekuwa ni hatari kwa sababu Zuchu naye anawekwa kwenye level yake moja. Ni kwa nini tunasema anawekwa level moja? Ni baada ya moja kati ya maneno ambayo Harmonize aliwahi kuzungumza, akatueleza kabisa ya kwamba yeye hapo hataki kushindanishwa tena na mtu yoyote, yani anataka ashindanishwe na level za wasanii wengine kutoka Niger huko wapi wapi, lakini sio MTZ, yani kushindanishwa na mtu kutoka hapa Bongo, msanii mwenzake, no, alikataa. Sasa inakuwaje? Mbona kama yuko sehemu moja ambayo yupo Zuchu, na Zuchu ni msanii mdogo tu ambaye amesainiwa juzi kati tu hapo kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby, na baada ya kuweza kusainiwa sasa haikutosha, lakini pia tukaona ni jinsi gani ambavyo maajabu yake yameanza kuonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye industry ya music, kwenye mataifa mbalimbali, ikaonekana kwamba anazidi kufanya vizuri. Boomplay wameweza kutoa hiyo record, wakasema total stream za Harmonize kwenye Boomplay ni ile over 10 million total stream, lakini sasa pia na Zuchu vile vile ikawa is the same, naye pia ameweza kutolewa kwenye listi ya Boomplay, wameweza kumrekodi na kusema kabisa kwamba ni moja kati ya msanii ambaye naye ana over 10 million total stream kwenye Boomplay. Hii kitutisha I say, kumbe Zuchu anakuja kwa kasi eh. Kumbe bidada huyu kutoka kwenye moja kati ya familia ya waimbaji, naizungumzia familia ya Khadija Kopa, bibie Omari huyo mwanamke wa mipasho bara na visiwani huko, basi ikaonyesha kabisa ya kwamba naye ana nyota na nyota yake sio kwamba tu ni nyota ya hivi hivi, lakini ni nyota ambayo ndani yake basi imejawa na mziki alafu pia na inang'aa. Ndio maana tunaona anafanya vitu vingi sana sana vya kitofauti, anazidi kutuhakikishia kabisa ya kwamba habahatishi, kila ambacho anakifanya kinaendelea kumfanya yeye azidi kuweka.
Rekodi nyingine na nyingine, na ndio maana sasa hivi anawekwa kwenye level moja akiwa pamoja na Harmonize. Hii inatupa sisi wasiwasi, hivi kama Zuchu ni staili hii tu, je, itakuwaje? Unaona, kwa miaka mingine mbeleni itakuwaje? Tumpe tu 20 na 21, si ndio kabisa atakuwa anamzidi hata Harmonize, maana hii ni 2020, ndio kwanza ana miezi kadhaa tu katika lebo ya Wasafi Classic Baby, na tumeona jinsi gani ambavyo ana movement za kitofauti, ameanza kuwa star, sio mchezo I say. Kuachilia mbali bidada huyu kuwa na zile gumzo za appearance, kuonekana kwamba muonekano wake wa sasa hivi unatutisha, kanenepa lini tu hii ghafla, si unajua tena bongo mambo mengi, alafu kitujiajia vibaya vibaya, basi unachambuliwa hatari hatari. Basi ndivyo ambavyo sisi tumezidi kuona kabisa ya kwamba Zuchu naye ana yake huko kwenye mitandao ya kijamii na anazidi kuyapata kweli, na hawamgandishii, yani wanaamua kabisa ile live kumjia juu juu na kumweleza kabisa vile ambavyo atakuwa amefanya, kama vile amezingua wanamwambia, kama anatufokea pia wanamjuza. Lakini mimi nimeamua nikusogezee hiyo rekodi nyingine tena ambayo sasa hivi ndio kichwa cha habari kwamba Zuchu ameweza kufikisha stream over 10 milioni sawa sawa na Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi wote wameweza kulingana katika stream katika Boomplay, na hiyo imetolewa na Boomplay. Hatuwezi kusema eti ni stories za chini ya carpet basi tumeweza kuforge. No, Zuchu ameweza kumfikia Harmonize, wameweza kulingana idadi ya stream kwenye Boomplay. Sasa hivi tunawaweka kwenye level moja. Ibrahim hata tusimzungumzie, maana tumeshaona moto wa Zuchu sasa hivi ni wa moto kinomanoma, na ndiye moja kati ya msanii ambaye Diamond Platnumz alisema kwamba atatafuta mtu ambaye ata replace nafasi ambayo ilichukuliwa ama iliweza kutolewa pale WCB, na nafasi yenyewe ilikuwa sio ya mwingine, ilikuwa ni Harmonize. Basi tunaona kabisa kwamba okay, nafasi imeshapatikana eh, amepatikana mtu ambaye ameweza kuziba yale mapengo mengi ambayo yalikuwa yamebakizwa pale WCB. Tumeona jinsi ambavyo Zuchu anaweza kumfanya Diamond Platnumz atambe kwa namna moja ama nyingine, na amekuja vizuri bidada huyu jamani, ana nyota kweli ya kupendwa, amezidi kufanya vizuri, ameweza pia kuwapiku wasanii wengi sana wa kike ambao wako kwenye industry ya music. Mimi nimeamua nikusogezea hiyo story ili uone jinsi gani ambavyo industry yetu ya music inazidi kufanya vizuri, lakini rekodi hiyo ama listi ambayo imeweza kutolewa na Boomplay, moja kati ya wasanii ambao wanashikilia stream za juu kabisa katika Boomplay kusikilizwa, basi anaanza Rayvanny Vanny Chui mwenyewe, alafu anafuata Diamond Platnumz Simba mwenyewe akiwa ana over 15 million viewers unaona, lakini pia kwa upande wa Rayvanny ana over 15.1 millions. Lakini tukija tena kwa moja kati ya mtu mwingine tena ambaye sasa hivi hatuwezi kusema maybe huyu kalingana zaidi ya huyu, ni Zuchu pamoja na Harmonize ambao pia hawa wamelingana the same stream, ambapo kila mmoja ana 10 stream katika Boomplay, na hii list imeweza kutolewa, ni mpya kabisa, yani brand new, na tumeona jinsi gani ambavyo watu wengi wanazungumza kivyao vyao wakisema ise bidada Zuchu kama design fulani hivi amekuja kwa kasi sana, na anaendelea kutuonyesha ya kwamba ana mengi ambayo anaweza kuyafanya. Tukimpa tu miaka 5 anaweza akawa na rekodi nzito sana, sio kwa hapa kibongobongo tu, yani Tanzania, hapana, lakini katika mataifa mbalimbali, na atawakilisha bara la Afrika akiwa moja kati ya msanii wa kike ambaye anazidi kufanya vizuri sasa hivi. Sasa sijui sasa tutamweka Ibra na nani ashindane na nani, maana tumeshaona Zuchu sio level zake tena, ameshapanda chati sasa hivi anashindana na bosi wake ambaye ni Harmonize, moja kati ya msanii pia ambaye alisema kwamba yeye ashindani na mtu yoyote hapa Bongo, mtu ambaye anataka yeye level zake na ashindane naye basi ni wasanii kutoka nje ya Bongo. Lakini tumeona vipi, mbona Zuchu tayari ameshamfikia, ana over 10 million stream katika Boomplay. Vipi kuhusiana na huko kwenye YouTube, huko ma channel mbalimbali, tunaona jinsi gani ambavyo pia anazidi kumake popular, anazidi kumake stream, hata akipakia nyimbo tunaona jinsi ambavyo inashikilia trending na watu wanazidi kumsupport na watu wanamzungumzia kwa utofauti. Sasa Harmonize sijui ana mpango gani, sisi tusubiri tuone. Je, rekodi itakuwa imeishia hapo ama Zuchu ndio ambavyo ameanza sasa kwa kasi kuendelea kumpiku na kuchukua ile nafasi ambayo alikuwa nayo Harmonize kutoka kwenye kundi la WCB, lakini pia hata sasa hivi alivyoondoka na kuamua kuenda kwenye lebo yake mwenyewe, je, atampiku atakule atamwacha kapa? Jamani, mimi ni Tatina wako wania na cha muhimu wewe ni kufanya kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia kutana on notification.